Mimi kama nilivyotambulishwa kwa majina niliyopewa na wazazi wangu, baada ya kukua na kujitambua, nilijitambua naitwa Ramadhani, baba yangu ni Mzee Idi na babu yangu ni Mzee Omari. Ndiye mlezi kama nilivyotambulishwa hapo wa Juvikiba, wilaya ya Kwimba. Lakini kwa nafasi hiyo ya ulezi nimeipata kutokana na mimi kuwa katika familia hii ya Juvikiba wakati nikiwa Geita. Nilikuwa katibu wa Juvikiba wilaya ya Geita 2019, na baadaye nimeingia katika kazi za umma nikiwa hapa wilaya ya Nyamagana kwa kipindi cha miaka 3, lakini kwa sasa niko wilaya ya Kwimba nikihudumu katika nafasi ya katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kwimba. Sasa nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai na kutufanya leo hii kukutana katika ukumbi huu kwa lengo na madhumuni kufikisha mimi ninaifikisha na nyinyi mnaifikishiwa, tukiwa hai, tukiwa na afya timamu, si kwa ujanja wetu bali ni kwa uwezo wake yeye Mwenyezi Mungu. Lakini nitoe shukurani zangu nyingine kwa uongozi mzima wa Juvikiba mkoa huu wa Mwanza. Hili tukio ni geni katika nyuso za watu, ni tukio ambalo halijazoeleka, lakini ni majambo ambayo tunapaswa tuyafanye kama vijana, kukutana na vijana wenzetu na kuweza kukumbushana katika yale ambayo tunapaswa tukumbushane, ili Uislamu wetu na nchi yetu iweze kusonga mbele kwa maslahi mapana ya dini yetu, lakini kwa maslahi mapana ya taifa kwa ujumla. Ndugu zangu mnaonisikiliza, Waislamu wenzangu, vijana wenzangu, mada yangu mimi hapa ni kipengele kidogo ndani ya mada yetu kuu ya amani, uzalendo na maendeleo. Kwa kipengele cha mada hii kinachohusu uzalendo ndicho mada yangu ya siku ya leo. Tunaweza tukajiuliza kwa nini tunatoa mada au elimu ya uzalendo kwa vijana wa Kiislamu au kwa umma wa Kiislamu. Ni sote tunatambua kwamba vijana ndio taifa. Vijana tunasema ile lugha tunatumia kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa, si ndio? Sasa kama vijana sisi ndio nguvu kazi ya taifa, taifa lenyewe leo na kesho linaweza kuishi katika mihimili yake, katika uimara wake, kama lina vijana walio imara na vijana wenye usubutu na wenye uwezo wa kuilinda nchi yao au kuilinda taifa lao au kuilinda dini yao. Hatuwezi kujisifia kwamba Uislamu wetu au katika dini yetu ya Kiislamu tunao vijana wengi, alafu vijana sio wasubutu kuilinda dini yao. Na hatuwezi tukajisifia kwamba taifa letu lina vijana wengi kama ilivyo kwa mujibu wa takwimu za sensa, alafu tukajisifia kwamba tunao vijana wa kutosha, na kwa sababu vijana ndio taifa la leo na kesho, kwamba taifa la kesho la Tanzania litakuwa imara kama halina vijana wazalendo. Uzalendo ndio seruji ya taifa hili. Tunasema ujana ni nguvu, ni nguzo ya taifa, kwamba kijana ni nguzo ya taifa, lakini nguzo yenyewe bila seruji sidhani kama inaweza ikaimiri ikalishika jengo hili, jengo likawa imara katika uimara wake. Kwa kama vijana ni nguzo ya taifa, basi nguzo hiyo inahitaji uzalendo ambao ndio seruji ya taifa. Ndugu zangu, uzalendo, kama nikihitaji kutumia dakika chache sana katika kipengele hiki, nina uwezo wa kusema kwamba kwa kila mmoja wetu ambaye amehudhuria katika tukio hili, kaacha kazi zake, Wengine wameacha shughuli zao, wametumia fedha zao kuja kuungana nasi katika kongamano hili na kumsikiliza mtoa mada wa kwanza na wale vijana wetu waliomaliza hapa. Kwa hayo matukio tu, tukio la wewe kuacha kazi zako huko, kupoteza muda wako kuja hapa, na hao wawili tuliowasikiliza, naweza nikasema kwamba mada yangu ya uzalendo nimekwisha imaliza. Lakini kama nitasema hivyo itaonekana kwamba sijajiandaa kwa chochote kuwasilisha mada ya uzalendo. Ila uzalendo wa kwanza ni ule ambao sisi tumeuonyesha kuja na kuhudhuria katika kongamano hili. Sasa nitajaribu kwenda kwa haraka haraka zaidi. Dhana ya uzalendo tunasema ni hali ya kuwa tayari kulinda heshima au rasilimali, amani na maendeleo ya taifa lako kwa maneno na kwa vitendo. Japokuwa mada aina ya kwanza au maana ya kwanza ya uzalendo, mtoa mada wa kwanza kaishamaliza. Lakini kwa kuongezea ni ile hali ya kuwa tayari kulinda heshima ya taifa lako, kulinda rasilimali za taifa lako, kulinda amani ya taifa lako na maendeleo ya taifa lako kwa maneno na vitendo. Hii kwa maneno na vitendo, mada yangu itajikita sana kwa maneno na vitendo. Uzalendo si kwa maneno tu. Uzalendo unaishi kwa vitendo. Hauwezi ukaishi kwa maneno. Lakini mzalendo, kuna uzalendo na mzalendo. Mzalendo ni mtu yoyote mzawa mwenye kuipenda nchi yake na anayejitoa mhanga kwa ajili ya nchi yake, na saa nyingine ikibidi kufa kwa ajili ya nchi yake. Sasa katika dhana ya tukio letu la leo la kongamano la vijana wa Kiislamu, nitajaribu kuihusanisha mada ya uzalendo na Uislamu. Si tuko pamoja? Sasa kwa maana hii ya mzalendo tumesema ni mtu mzawa mwenye kuipenda nchi yake, yuko tayari kulinda heshima ya nchi yake, yuko tayari kulinda rasilimali za taifa lake, kulinda amani na maendeleo ya taifa lake kwa maneno na kwa vitendo. Huyo ndiyo mzalendo wa kweli. Tunao watu wakijinasibu kwa majina ya uzalendo, lakini kwa maneno tunamtambua wazi kabisa kwamba mtu huyu hana uzalendo wowote wa vitendo, lakini kwa maneno yuko vizuri, ni mzungumzaji mzuri. Kuna vitendo kwamba sasa anatekeleza maneno yale kwa vitendo, hapo ndo inakuwa mushkil. Lakini kwa dhana hii ya uzalendo nimesema kuna uzalendo wa maneno na kuna uzalendo wa vitendo. Sasa uzalendo kwa ujumla tunasema zipo silaha tatu za uzalendo. Au ili uwe mzalendo, sharti la kwanza uwe na maarifa. Mzalendo yoyote huwezi ukajiita wewe ni mzalendo kama huna maarifa, na ukiyakataa maarifa unakaribisha maafa. Silaha ya pili ya uzalendo ni ujuzi. Huwezi kujiita wewe au kujinasibu kwa jina la uzalendo au ni mzalendo alafu hauna ujuzi wowote wa namna yoyote ya kulisaidia taifa lako, namna yoyote ya kuisaidia dini yako, alafu wewe ukajiita ni mzalendo. Kwa taswira yetu ndani ya dini yetu ya Kiislamu tunao wale Waislamu ambao wa kusilimu, si ndio? Sasa wewe unaweza ukasilimu alafu ukatulia tu, hutaki ujuzi, hutaki maarifa ya Uislamu, alafu wewe ukasema ni Muislamu. Sawa, kweli ni Muislamu kwa kusilimu, lakini hujui chochote kuhusu Uislamu wako. Tunao wengine wamezaliwa katika Uislamu, hawataki kujituma kwa ajili ya dini yao, hawataki kujibidiisha kwa ajili ya dini yao, wapo wapo tu, alafu Muislamu. Sasa nikisema Muislamu ndio uzalendo huo, yaani uzalendo katika dini yako hamna. Leo Ndugu mwenyekiti, nikupongeze kwa tukio hili, lakini yapo maswali ambayo mimi mwenyewe nimekutana nayo, najua hata na wewe umekutana nayo, na wapo ambao wameuliza maswali haya kwa hisia, yaani wamejiuliza tu wenyewe, lakini majibu yao yalipaswa yatoke kwako. Sasa mada yangu ya uzalendo nitagusia pia katika vipengele hivyo. Katika maandalizi ya kongamano hili kuna watu wanakuuliza, hilo kongamano tukienda kuna posho? Huyo ni mzalendo? Yaani ili afanye kazi ya dini yake anauliza kwanza maslahi. Mtu yoyote mwenye kutanguliza maslahi hana uzalendo ndani yake. Lakini kuna mtu atakwambia kwenye kongamano hilo wameandaa chakula. Kuna maswali ambayo nilikuwa nakutana nayo huko. Sasa mimi labda kama kuna mwingine anauliza swali hilo, naweza nikasema posho na chakula kipo, lakini mtoaji wa posho ni yule anayemiliki nini? Riziki zetu sisi. Ndo atakayetulipa posho, ndo atakayetulipa chakula. Mmiliki wa riziki zetu sisi tunamfahamu? Tunamfahamu? Ni yeye pekee ndo mwenye uwezo wa kutulipa posho hizo. Kwa yoyote aliyehudhuria katika tukio hili, katika kongamano hili, basi ategemee malipo yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu na si kwa mtu mwingine. Sasa silaha ya tatu ya mzalendo ni maadili bora. Vijana wetu hapo wametoka kusema, wametoka kutufundisha, wametunasihi katika swala zima la maadili. Sasa maadili bora ni sifa au ni kielelezo au ni silaha ya kijana mzalendo. Jukumu la kulinda na kujenga heshima ya taifa letu na viongozi wetu, serikali na watu wengine wote, viongozi wote wanatambua jukumu hili liko kwa vijana. Jukumu la kulinda heshima ya nchi yetu iko kwetu sisi vijana. Jukumu la kulinda heshima ya viongozi, awe na sifa ya ujasiri. Ukishindwa kuwa na mawazo ya kijasiri, sasa hapa kabla sijataja hapa mniongoze. Hivi nikisema mpumbavu ni tusi? Sio tusi, si ndio? Ni mtu yule ambaye hata umfundisheje, hata umwambieje, hakuelewi kabisa. Kuna mjinga na mpumbavu. Mjinga akielimishwa anaelewa, mpumbavu hata ukimwelimisha haelewi chochote. Sasa ukishindwa kuwa, yani wewe kijana ukishindwa kuwa na mawazo ya kijasiri, tegemea utaongozwa kipumbavu. Yaani utakuwa unaongozwa kana kwamba yani ni tuseme si kama mswaga punda, ukizielekeza huku zinaenda, ukizirudisha huku zinaenda, kwa sababu huna ujasiri wowote katika taifa lako, huna ujasiri wowote katika kile unachoongozwa. Na ukiwa na kijana wa hivyo katika taifa au katika familia, tambua familia hiyo, sijui nisitoe mfano zaidi. Lakini sifa ya pili ya kijana mzalendo, sharti uwe na usubutu. Usubutu na ujasiri ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa jasiri lakini hauna usubutu. Usubutu ni uwezo wa kutenda au wa kufanya kitu. Sio kila mtu ni msubutu. Unaweza ukawa jasiri lakini si msubutu. Sasa ili uwe mzalendo wa kweli lazima uwe na usubutu. Sifa nyingine ya kijana mzalendo, yuko tayari kufanya maamuzi sahihi bila kuhofia kesho yake, au bila kuhofia, kama ni kiongozi, bila kuhofia uongozi wako kama utaondoka. Tunaelewana ndugu zangu? Ni yule kijana ambaye yuko tayari kufanya maamuzi sahihi, tena maamuzi yenyewe sio ya kufanya mbele ya watu wakuone, hata ukiwa sirini. Fanya maamuzi sahihi bila mtu kujua kwamba huyu alifanya maamuzi haya. Unakuwa uko tayari kufanya maamuzi sahihi bila kuhofia cheo chako au kesho yako kama itaondoka. Nikisema kesho yako kuondoka, si mnanifahamu? Kuna mtu unaweza ukafanya maamuzi sahihi watu wakakuchukia wakakuua. Hiyo ni kesho yako kuondoka. Lakini cheo chako kuondoka, wewe ni kiongozi, Unashindwa kufanya maamuzi sahihi kwa faida ya walio wengi, unaenda kufanya maamuzi ambayo sio sahihi kwa faida ya wachache, ukihofia kwamba nikifanya maamuzi sahihi wakubwa zangu watanichukia, kesho nitakuwa sina nafasi hii nilionayo. Ukiwa ni mtu wa namna hiyo, wewe huna uzalendo katika nafasi hiyo. Na hapa tunasema kiongozi mzuri ni yule anayeikana kesho yake. Kiongozi mzuri ni yule anayeikana kesho yake kwa maamuzi sahihi yasiyokuwa na upendeleo wowote. Sifa nyingine ya kijana mzalendo, kijana yoyote mzalendo, ukishindwa kumwambia, yani yule kijana ambaye anashindwa kukosoa au kumkosoa mtu kwa kile alichokosea kwa kuhofia kuchukiwa, si naeleweka? Ile hali ya mtu kushindwa kumkosoa mtu aliyekosea kwa kuhofia kuchukiwa, ukiwa pia na hali hiyo, wewe huna uzalendo wowote. Kuna watu tunasema uongozi wao wamenyooka kama rura, yaani kwenye ndio utasema ndio, kwenye hapana utasema hii ni hapana. Na kama ni kumkosoa kiongozi aliyoko juu yako, vijana wetu hapa wametufundisha namna gani ya kutumia. Ukiona mkubwa wako akikukanyaga usiseme bosi umenikanyaga. Sema bosi, mguu wako uko juu ya mguu wangu. Ukimwambia hivyo utakuwa umemkosoa, ila yeye atajiongeza. Sisi tumeelewana ndugu zangu vijana? Hii ni sifa ya kijana mzalendo. Huogopi kuchukiwa kwa kusema ukweli au kwa kumkosoa mtu pale alipokosea. Lakini sifa nyingine ya kijana mzalendo, tunasema kijana mzalendo haogopi kusema ukweli, kwa sababu ipo siku wewe na huyo unayehofia atakuchukia kwa kusema ukweli, wote mtakuwa chakula cha wadudu. Naeleweka nikisema hivi? Yaani wewe unaogopa kusema ukweli kwa kuchukiwa, wewe unaogopa kuchukiwa na huyo atakayekuchukia, ipo siku ya Mwenyezi Mungu ikifika, wote mtakuwa chakula cha wadudu. Yaani wote mtakuwa ni mufu mliokufa na kitakuwa chakula cha wadudu. Kwa hiyo kijana yote mzalendo haofii kusema ukweli, kwa sababu ipo siku anajua hata ukichukiwa utakufa, ukipendwa sana na wewe utakufa. Sifa nyingine ya kijana mzalendo ni mtu anayejituma katika elimu. Ni mtu anayetumia elimu yake, maarifa yake na ujuzi wake alionao kwa ajili ya taifa lake. Sasa kuihusanisha hii na dini yetu ya Kiislamu, hapa mwisho nikisema taifa lake, wewe sema dini yake au dini yako. Tumia elimu yako, maarifa yako ulionao na ujuzi wako kwa maslahi mapana ya dini yako. Sifa nyingine ya kijana mzalendo ni yule mwenye kuheshimu sheria na taratibu za nchi yake. Ukiona kijana anapingana na sheria za nchi yake, anapingana na sheria za taasisi aliyopo taasisi yake, huyo hana chembechembe ya uzalendo. Sifa nyingine na ya mwisho, zipo sifa nyingi, lakini kwangu mimi ya mwisho, kijana mzalendo sharti azilinde na aziheshimu tunu za taifa. Sema tunu za taifa, naeleweka? Hapa tunaenda shule ya msingi, si ndio? Tunu za taifa. Sasa hapa nihusanishe kongamano hili na mada hii. Anaifahamu tunu za taifa hata moja tu anyoshe mkono. Unajua tu. Sawa, karibu.
Tunapozungumzia tunu za taifa, tunazungumzia amani, tunazungumzia ushirikiano, mshikamano,
Ndio.
pamoja na uzalendo.
Asante. Mwingine? Hamna. Nakushukuru kwa usubutu.
Yaani huu pia ni miongoni mwa wale wenye sifa za uzalendo, ni msubutu. Kwa mada yangu imeanza kueleweka. Aliyejaribu kujibu ni msubutu. Sasa kuna wengine huenda ni jasiri lakini hatuna usubutu. Sasa kwa mujibu wa mada yangu, tunu za taifa ni nyingi, amani, uzalendo, zote ni tunu. Lakini tunu za taifa ninazozungumzia hapa ni lugha ya Kiswahili. Hiyo ni tunu ya kwanza ya taifa. Lakini tunu ya pili ya taifa ni Mwenge wa Uhuru. Leo katika mkoa wetu wa Mwanza ndo siku ya mapokezi ya Mwenge wa Uhuru kimkoa. Ndio maana hata mkuu wa mkoa hapa na baadhi ya viongozi wengine hatuwaoni kwa sababu wako katika ratiba hiyo. Lakini tunu nyingine ya taifa ni Muungano. Na tunu ya taifa ya mwisho ni Mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Wale wenye kamusi na walimu wa Kiswahili nadhani mkirejea mtakutana na hizi tunu. Sasa hii sifa inasema ni mwenye kulinda na kuzitunza tunu za taifa. Na tunu zetu si za taifa, moja ni hii ninayoitumia hapa. Ukimwona kijana wa Kiislamu, kijana wa taifa letu, katika mazungumzo yake yote anatumia lugha ambayo sio lugha ya taifa lake, huyo ana chembechembe za kutokuwa mzalendo kwa taifa lake. Tunajua kuna lugha ya ajira ambayo ndo hicho kilugha hicho, lugha za wenzetu, lakini tuna lugha yetu rasmi ya mawasiliano, si ndio? Kiingereza ni lugha za ajira. Ili upate ajira sehemu huo unajua kusoma na kuandika Kiingereza. Na unapokutana na wazungu na watu gani uweze kuzungumza nao, kufahamiana nao kwa Kiingereza. Lakini yapo mataifa ambayo yamekomaa na lugha yao ya taifa, hayataki kufundisha lugha nyingine yoyote. Kwa wewe ukienda kwenye taifa lao, sharti wewe uijue lugha yao. Sio sisi akija mzungu huku muongeleshe wewe Kizungu, amekuja kwako afu wewe muongeleshe kikwao. Akija wewe muongeleshe Kiswahili, tena ikiwezekana piga Kisukuma, mwangaroka mayo. Akishindwa kukujibu sasa ndo namna gani afanye ili muelewane, aelewane na wewe kwa mazungumzo, kwa sababu yeye ndo kaja kwako. Lakini Mwenge wa Uhuru, Muungano na Mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Nikigusa hapa nimemaliza historia ya nchi. Yaani hii sifa tu nikianza kuichambua, si Mwenge wa Uhuru, Muungano, Mapinduzi ya Zanzibar, nimemaliza historia ya nchi. Lakini kwa sababu haiko kwenye mada yetu, na achana nayo. Kwa uchache, sifa za kijana mzalendo ni hizo. Sasa tunaweza tukajitafakari wewe mwenyewe, na sitaki unipe majibu katika sifa hizo. Je, una uzalendo wowote kwa taifa lako? Una uzalendo kwa dini yako? Tukirejea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati anapata utume, alipata utume akiwa na miaka 40, si ndio? Sasa umri wa miaka 40 ni umri wa kijana. Lakini sifa zote ambazo tunazieleza sisi mpaka leo ni sifa ambazo amezitengeneza akiwa kijana. Sasa wewe kijana wa leo una sifa gani ambazo baada ya wewe tutakusifia au tutakuzungumza kwa uzuri, sio kwa ubaya? Maana ukisema sifa za ubaya ni nyingi. Hata ukiondoka leo tutakukumbuka tu kwa matukio ya uhalifu uliokuwa ukiyafanya. Una sifa gani ambazo umezitengeneza katika ujana wako ambazo baada ya ujana wako wewe tutakusifia kwa sifa hizo? Hapa tutakosa majibu wote. Sasa zipo tabia pia, kuna sifa lakini kuna tabia. Tabia za kijana mzalendo, moja ni mwenye kuipenda na kuisamini nchi yake. Mbili, Ni mwenye kuheshimu sheria na taratibu zilizowekwa na nchi yake. Tatu, ni mwenye kushiriki katika shughuli za kijamii. Nimeona hapa kipindi cha nyuma kidogo hivi Juvikiba kwa Mwanza mmeshiriki katika matukio, nikiangalia hapo naona Juvikiba jogging. Hayo ni matukio ya kijamii ambayo shaiti letu au shaiti la kijana mzalendo, shaiti mojawapo ni wewe kushiriki katika matukio ya kijamii, kwenda kutoa damu, kuwasaidia wenzetu wenye uhitaji, kuwasaidia maskini na mayatima. Hayo ni matukio ya kijamii yenye ibada katika Uislamu wetu. Tabia nyingine ni mwenye kujituma katika kazi na masomo yake. Kama ni mwanafunzi katika masomo yako, ukiona kijana hajitumi katika masomo, huyo ana chembechembe za kutokuwa na tabia za kijana mzalendo. Katika kazi, mwenye kujijuhudisha na kazi yako, ukiangalia kesho yako na kwa kutengeneza historia ya baada ya wewe kuwepo katika kazi hiyo, utakuwa ni mwenye tabia ya kijana mzalendo. Tabia nyingine ni mwenye kukereketwa. Kukereketwa naeleweka? Yaani unawashwa washwa. Yaani si tutumie lugha gani hapa, lakini naeleweka nikisema mwenye kukereketwa. Ni mkereketwa wa kulinda amani, mshikamano kati yake yeye na wenzake. Ukimwona kijana mgomvi mgomvi, huyo hana sifa ya uzalendo. Msharishari, wewe huna sifa, una chembe chembe za kutokuwa mzalendo. Ili uwe mzalendo wa kweli lazima ukereketwe kulinda amani, sio amani ya taifa. Amani kwanza ianzie kwako wewe katika mazingira unayoishi. Ni mkereketo wa kulinda amani ya vijana wenzako, mtu wa suruhu baina ya mwenza, ya mtu na mtu wanapofarakana. Kama huna hizo chembe chembe, ukiona watu wanafarakana na wewe ndio unachochea, unatia kaumbea kidogo ili watu wapambane huko wapigane. Wewe fahari yako ni kuona wakipigana, wewe huna tabia ya kijana mzalendo. Lakini tabia nyingine ya kijana mzalendo ni mtenda haki, mwadilifu na mwenye kuchukia rushwa na ufisadi. Hapa ndo pagumu. Hapa ndo pagumu kwa wengi. Tunasema rushwa ni adui wa haki. Na mpokeaji na mtoaji wa rushwa wote wana hatia kwa mujibu wa sheria za nchi. Sasa leo unaweza ukashangaa wewe mwenyewe ukawa ni sehemu ya mpokeaji au sehemu ya mtoaji pasina wewe kujua au kwa kujua. Sasa ukiwa ni mtu mwenye tabia hii ya kupenda kutoa au kupokea rushwa, elewa kabisa miongoni mwa tabia za kijana mzalendo hauna, na hasa katika rushwa, swala zima la rushwa, maana sisi ni vijana, sisi ndio viongozi wa kesho. Lakini mimi waga naikataa hiyo, nasema kijana ni kiongozi wa leo na kesho, sababu miongoni mwetu wengi leo ni viongozi. Ukisema kiongozi wa kesho leo unaiweka wapi? Kwa kama wewe ni kiongozi wa leo na kesho, baada ya Dr. Samia, wakina Philip Mpango, wakina Kassim Majaliwa, watakaokuja baada yao watakuwa ni miongoni mwa vizazi hivi vya vijana. Sharti kwanza wewe kijana ikatae rushwa. Achana na masuala ya kifisadi, kuwa mtenda haki, kuwa mwadilifu. Kiongozi asiyekuwa mwadilifu ni mapema sana anatoka kuneleli. Yaani mapema sana. Kwa ili uwe kiongozi bora wa baadaye, wa sasa na baadaye, uwe ni mwenye tabia ya kutenda haki, mwadilifu, mwenye kuchukia rushwa na ufisadi. Tabia nyingine ya kijana mzalendo, na hapa katika kipindi hiki wengi hapa huenda kwa kujua au kwa kutokujua, tunaweza tukawa tumetoka katika sifa au katika tabia za kijana mzalendo. Tabia ya kijana mzalendo nyingine, asante. Tabia ya kijana mzalendo nyingine ni mwenye kutumia teknolojia Kwa faida ya taifa lake. Nikisema teknolojia naeleweka, si ndio? Hizi smartphone, si WhatsApp, TikTok, YouTube na mitandao mingine, hiyo ndio mitandao ya teknolojia. Hasa sifa ya kijana wazalendo au tabia moja wapo ya kijana mzalendo, uwe ni mwenye kutumia teknolojia kwa faida. Kutumia teknolojia kwa faida ni kutumia teknolojia hizi zinazoletwa na wazungu kuelimisha, kuhamasisha maendeleo ya taifa na sio kueneza uongo au chuki kwa taifa lako. Nirudie, ni mwenye kutumia teknolojia hizi kuelimisha au kuhamasisha maendeleo ya taifa lake na sio kutumia teknolojia hizo kuchochea uongo au kuchochea chuki dhidi ya taifa lake. Kipindi hiki, kipindi cha nyuma kidogo hapa, tumeona baadhi ya vijana wa Kenya wakimkashifu na kumfedhehesha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si ndio? Lakini asilimia kubwa ya vijana wetu wa Kitanzania wazalendo, wanaojiita wazalendo, wamekuwa wakitumia klipu hizo za video kutoka kwa wale wa Kenya wakizisambaza kwenye mitandao ya kijamii ya huku Tanzania, kwenye magrupu ya WhatsApp, TikTok na mitandao mingine. Yaani unaendelea kueneza chuki zilizowekwa kati ya wale wa Kenya, unazieneza katika taifa lako. Sasa hiyo tu inakutoa wewe katika sifa. Lakini hata katika mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu tunafundishwa kutokueneza chuki. Kuna chuki zingine unaweza ukazieneza wewe kutokujua, ukahisi labda ni ufahari, ukaweka status. Lakini tambua wale wenzetu wa taifa lingine, kitendo cha kumfedhehesha rais wetu, kiongozi wetu wa nchi, ni kutuvunjia heshima sisi wa Tanzania. Sasa wewe Mtanzania ambaye unaona kiongozi wako anavunjiwa heshima, na wewe unachangia kuisambaza ule utovu wa nidhamu kwa watu wengine, matokeo yake wewe sasa, lile neno nililotaja mwanzoni kwamba ukiona mtu anavunja heshima ya mzazi wako ujue amekusudia kuvunja heshima yako. Wewe unaivunja, unachangia kuvunja heshima yako pasina kujua chochote. Tusitumie mitandao ya kijamii kueneza uongo au kueneza chuki. Chuki zingine wanajua wao wamezileta, yani wao wenyewe huko wanajua hizi chuki zimetokanaje au zimeanzaje anzaje. Wewe ukiona ile clip inakufurahisha unaisambaza, unaeneza chuki na unaweza ukajiingiza kwenye madhambi pasina kujua. Na tabia nyingine ya kijana mzalendo ni mwenye kuweka mbele maslahi ya taifa lake kuliko maslahi yake binafsi. Ni mwenye kuweka mbele maslahi ya taifa lake kuliko maslahi yake binafsi. Ukishindwa kuwa kijana mwenye uwezo wa kutanguliza maslahi ya taifa, kama ni kiongozi, maslahi ya wale unaoongoza, ukatanguliza maslahi yako binafsi, tunaenda kurudi kwenye mfano ule ambao mtoa mada wa kwanza alizungumza hapa akisema kwamba kuna kiongozi yeyote tajiri? Akasema ndio, wapo, si ndio? Sasa inawezekana yule kiongozi ameupata uongozi akiwa tayari tajiri, ila umeupata uongozi ukaishi kwa dhana hii ya uzalendo, ni ngumu sana kuwa kiongozi mwenye utajiri hali ya kuwa wewe katika uongozi wako unatumia sana uzalendo na sio maslahi yako binafsi. Sasa nimedokezwa hapa, hii kumbe ni zero.
Kwa sababu imekuja karatasi ya kwanza na mimi nimefika kwenye mwisho. Mwisho nitamaliza kwa maneno yafuatayo. Tunasema mti wa uzalendo hukua kwa matendo na si kwa maneno. Natumia lugha ya mti, lakini turejee kwetu sisi, maana huu ni msemo tu, ni misemo miongoni mwa misemo, lakini haimaanishi mti wa uzalendo. Unamaanisha sisi vijana, yani kijana mzalendo hukua kwa matendo, sio kwa maneno. Huwezi ukajiita wewe kijana mzalendo kwa maneno tu, bali vitendo vyako ndio vitaonesha kwamba wewe kweli ni mzalendo. Lakini msemo mwingine unasema anayekusudia kulinda, hiyo nimeisema sana. Anayekusudia au anayelinda heshima ya nchi yake amekusudia kulinda heshima ya vizazi vyake. Wewe kijana wa leo ukilinda nchi yako, ukawalinda viongozi wako, unakusudia sio kwa maslahi yako wewe, ni kwa maslahi ya vizazi vyako baadaye. Vitakuja vikikuta heshima ambayo wewe uliiweka. Leo tunamtolea mfano mzalendo namba 1 katika taifa letu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wakati akipambana kupigania uhuru wa taifa letu, naye alikuwa kijana, ameanza harakati akiwa na umri wa miaka 29. Kajiunga, kaachana na ualimu, kajiunga na chama cha TAA akiwa na miaka 29. Afikisha miaka 30, kaanza rasmi harakati za Mwafrika za kuleta heshima kwa Mwafrika. Ameenda mpaka amekuja kuibadilisha TAA kuwa TANU akiwa kijana. Ukalkulate, amezaliwa 1922. TANU inaanza harakati 1954. Ukipiga mahesabu pale utapata umri wake alikuwa na miaka mingapi. Hapo ndo kawa kiongozi wa TANU. Kaanza kupigania uhuru wa taifa letu. Tena ilikuwa sio uhuru wa Tanganyika tu, bali ilikuwa ni uhuru wa Mwafrika. Amekuja kufanikiwa Tanganyika kupata uhuru. Na waleo nyinyi mnatengeneza heshima ipi? Mmekusudia kulinda vizazi vyenu au kuviheshimisha vizazi vyenu? Jibu itakuja ni hapana. Sasa kwa sababu kutakuwa kuna maswali, na nimalize kwa kusema kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia kukiwasilisha mbele yenu katika mada hii ya uzalendo, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifanikisha kwa yale ambayo nimeyasema aliyoyakusudia yeye niyaseme, na kama kuna jambo nimelisahau hakutaka niliseme. Niwashukuruni sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.